Ebana, mtu mzima Baba Levo ameweza kuchezea povu kubwa kupitia Instagram baada ya kusema kwamba gari ambalo Harmonize ameweza kumpatia mtu mzima ANJELLA ni gari fake na alikuwa akilitumia Kajala. Watu wengi wameweza kumchezeshea povu na najua unapenda ufahamu ni kitu gani ambacho kimehappen. Sasa hatuwezi tukaenda mbali, lazima kwanza tu balance story ili mambo yaweze kwenda poa. Mapema nilikuwa nimekusogezea taarifa kwamba Harmonize siku ya jana ameweza kuwapatia magari meneja wa Hibla na si mwingine mtu mzima Joshua Mipango, lakini na msanii ambaye yuko chini ya record label yake na si mwingine mtu mzima ANJELLA. Amewapatia magari na ameweza kuthibitisha kupitia katika Insta story ambapo ameposti video fupi zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa anawapatia magari hayo, na baadaye nitakusogeza tena ni aina gani. Baada ya kuwa ameposti akiwapatia magari, ameandika hivi: miezi kadhaa iliyopita muda kama huu tulimpokea ANJELLA TZ akija kurekodi All Night. Leo muda kama ule ule anapokea ndinga yake. Love you Joshua Mipango, day one brother. Lakini kwenye video nyingine akaandika akamtaga ANJELLA, afa akawa ametaga Joshua Mipango, akawa ameweka emoji za gari. Hicho ndio kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize. Kwa niaba ya Media na wafanyakazi wote wa Media tunatoa pongezi kubwa kwenda kwa mtu mzima Harmonize kwa kuweza kufanikisha hili. Sasa Harmonize magari ambayo ameweza kuwapatia Joshua Mipango pamoja na ANJELLA ni Crown Athlete ambayo ina engine ya cc 2500, lakini ni automatic. Ni moja kati ya magari ambayo yana cost zaidi ya milioni 15. Baada ya kuwa amewapatia gari, kuna vitu vingi ambavyo vimehappen, watu wameweza kuweka negative comment akiwepo mtu mzima Baba Levo. Baadaye nitaweza nikusogeze na kitu ambacho Baba Levo amekifanya na kuweza kuchezea povu. Sasa mwanadada ANJELLA kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameona sio kesi wala sio dawa kuweza kumshukuru mtu mzima Harmonize, Harmonenga, Jeshi, Tembo all the way from Konde Music Worldwide, wengi wakimfahamu kama Rajabu Abdulkahal kwa majina ambayo alipewa na wazazi, kijana ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994. Sasa ANJELLA kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao una zaidi ya followers 425,000, una post 159 na yeye amewafollow watu 337, yeye akifahamika kama The Black Queen signed under Konde Gang, ameweza kuposti issue fulani hivi ya kuweza kukubali kile kitu ambacho Harmonize ameweza kumfanyia. Sasa ANJELLA kupitia katika Insta yake ameandika hivi: naishi ndani ya ndoto zangu sasa, Mungu akutunze kaka yangu. Akawa amemtaga Harmonize TZ na akawa ameweka emoji ya kushukuru. Hicho ndio kitu ambacho amekifanya ANJELLA kuonesha the way ambavyo ameweza kushukuru kwa kitu ambacho amefanyiwa na mtu mzima Harmonize, Harmonenga, Jesh, Tembo all the way from Konde Music Worldwide, wengi wakipenda kumuita Konde Mabeyo, lakini sisi tunamfahamu kama Rajabu Abdul Kahal kwa majina ambayo aliasainiwa na wazazi wake. Mtu mzima Baba Levo all the way from WCB Wasafi ameona sio kesi wala sio dawa, ameweza kuitolea povu gari ambayo Harmonize amemzawadia mtu mzima ANJELLA. Ameweza kuitolea povu kivipi? Ameweza kudai kwamba gari hiyo ni mbovu na ni gari used na alikuwa anaitumia Kajala. Amepost kupitia Insta yake mtu mzima Baba Levo na kuandika hivi: mtu anaumwa mguu, baadaye umsaidie kwenda India, unaenda kumpa gari used alilokuwa anatumia Kajala. Afa ameweka emoji za kucheka. Watu wengi wameweza kupita kwenye ukurasa wa mtu mzima Baba Levo na kuweza kumdondoshea povu zito mtu mzima Baba Levo all the way from WCB Wasafi, moja kati ya watangazaji wa Wasafi, lakini pia watu wengi wamekuwa wakimweka kama chawa wa Diamond Platnumz, King Sioze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Wengi wakimfahamu kama Nasibu Nyange this time around, lakini wengi tunamfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi kama Nasibu Abdu. Ebana, neno chawa huenda likawa alieleweki this time around, lakini ni moja kati ya ajira mpya ambayo imejitokeza kwa vijana. Ebana, huenda nikalitumia hili neno chawa, lakini nahisi nimetumia neno chawa ili kila mtu aweze kunielewa kwa sababu ndio neno ambalo limekuwa likitumika sana. Najua kila mtu anapenda kufahamu definition nzuri ya chawa. Yaani Baba Levo amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanatajwa kuwa ni chawa wa Diamond Platnumz, Kiang Soze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Moja kati ya watu ambao waliwahi kutajwa kufanya kazi hiyo ambayo nimeitaja, ni pamoja na mtu mzima Mwijaku, ni pamoja na mtu mzima Baba Levo mwenyewe, mtu mzima Juma Lokole, lakini kuna mtu mzima Aristote, na mtu mzima H Baba. Wanatajwa kwamba hawa ndo watu ambao wameweza kujipatia mpunga mrefu kutoka kwenye hii ajira mpya ambayo nimekutajia, sitairudia tena thamani kutokana ni jina la mdudu fulani hivi mdogo. Sasa inasemekana hii ajira mpya ambayo imejitokeza hii ya uchawa, na irudia kuitaja, ni kwamba mtu unaweza ukakaa karibu na mtu ambaye ana hela mingi, ana pesa mingi, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifanye ili uweze kujipatia mkwanja mrefu, inabidi umsifie kwa chochote. Yaani hata ikitokea mtu huyu ameweza kukosea kwa kile kitu ambacho anakifanya, inabidi umsifie. Lakini kazi nyingine pia ni pale ambapo unatakiwa umponde mtu ambaye yuko against na huyo mtu husika ambaye wewe unamfanyia kazi hiyo. Sijui umenielewa vizuri. Yaani ni kwamba kazi hiyo ukishapewa hela ya kuweza kufanya kazi hiyo, inabidi boss asifiwe kwa kila namna. Yaani hata akizingua boss asionekane kwamba amezingua. Lakini kazi ya pili, jukumu kubwa ambalo unakuwa nalo ni la kukandia kile kitu kizuri ambacho kinafanywa na mtu ambaye anashindana na huyo bosi wako. Sijui unanipata vizuri, unaelewa mantiki yangu, na hisi unanielewa vizuri ninachokimaanisha. Yaani ni kwamba ukishajiliwa kuwa chawa wa mtu fulani, inabidi usifie kila kitu boss anachokifanya, na ikitokea yule mshindani wa boss amekosea, usimpe credit yoyote, yani just ni kumkandia. Kwa hiyo ndio kitu ambacho amekifanya mtu mzima wa Baba Levo, anatekeleza majukumu yake, na sisi tunampongeza kwa yeye kuweza kutekeleza majukumu yake kutokana na kazi ambayo alikuwa assigned nayo. Kwa hiyo ameweza kusema kwamba gari hiyo sio gari OG, sio gari mpya, lakini ni gari ambayo Harmonize alishawahi kumpa Kajala au anaitumia last time back, na kwamba ndo gari ambayo anakuja kumzawadia mtu mzima Anjella. Najua umesikiliza vingi kutoka katika makala hii, nategemea na maoni yako, utaweza kunidropishia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa umetisha kinoma noma. Kumbuka kama wewe ni mgeni utaona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe. Utayafanyaje? Maandishi hayo utayabonyeza, na ukishayabonyeza tu utayabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na yakibadilika rangi yakawa colorless itakuja alama ya kengele na yenyewe utaibonyeza. Hiyo itakupa uhakika kwamba tayari ushajiunga na Familia Media na zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Utakuwa ni mnyama wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. Shout out kwa wanetu wengi kutokea Burundi, Rwanda, mpaka Tanzania ambao mmekuwa mkidropisha comments zenu kwenye comment section. Shout out kwa wanetu wengi kutokea Congo DRC, tumekuwa tukiona comments zenu kwa mnatuhakikishia kwamba mnatupenda na mnapenda kile ambacho tunakuwa tukikifanya. Kwa hiyo msisite kukaa karibu nasi, endelea kudropisha maoni yako, endelea kulike, kushare pamoja na kucomment kwenye kazi zetu, tutakuwa umetusupport kwa namna moja ama mingine. Pia unaweza ukatupa ushauri, tunaupokea ushauri wako na tunausikiliza. Pia unaweza kutuponda na kutusifia kupitia kwenye comment section. Boom.